Hebu achana na mimi.
Ninaivuta subira, wananiona tahira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona mke mwenza.
Haya. Nini mke wangu? Shida nini? Vipi?
Nahisi mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo.
Wewe acha masiara. Wow. Hilo ni jambo la heri sana mke wangu. Sasa sikia nikwambie. Njoo jiandae, twende hospitali. Sawa?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie mama. Mama, mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
He. Ai. Nilichokuwa nakitaka kimetimia. Umeniona lengo langu? Asante Mwenyezi Mungu.
Kwa mama umefurahi
sana. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka sasa. Sasa ndio utaishika ndoa. Yule anaondoka sasa. Na hicho ndio nilikuwa nakitaka mwanangu. Sasa ndio utaishika ndoa. Yule anaondoka sasa. Na hicho ndio nilikuwa nakitaka mwanangu.
Basi mama, sasa hivi pale ndani matukio hayaishi. Kila siku leo nina hili, kesho nina lile.
Safi.
Mwanaume yuko hapa mama.
Pambana mwanangu.
Ataondoka.
Yule lazima aondoke. Jamani, sikutegemea. Nimefurahi sana.
Mamangu mimi uzala sky kwa sababu nataka mume wangu akirudi anikute nyumbani.
Haya mwanangu. Haya. Mwanangu huyo, yani nimefurahi.
Ayo mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili,
Sina muda wa kuongea na mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, huna utamu mpaka utoe sukari. Upo bibi? Ndio maana mume kakuacha. Upo hapo bibi? Mume anataka vitu vitamu, mume anataka udambu udambu. Kwako atautolea wapi?
Mume anitaki mimi? Ndio. Unajisahau sana. Kumbuka wewe mwenyewe nani kama mzigo. Afu wewe ni mzigo bebeki kama mzigo wa mavi. Una fadhila, ufadhiliki. Ukumbuke kama nikutoa mtoto wewe. Upate nyumba yako hii, isio sababu unisemanga mimi. Anazaa mbwa, anazaa paka, wewe nani?
Sasa ndio ungezaa na wewe. Umenielewa? Afu una akili wewe.
Mimi sina.
Wewe una akili. Mimi ningelikuwa wewe ningeshafanya maamuzi. Sikiza nikwambie, wewe ni msungo, hujachezwa.
Wewe Maria, mimi msungo.
Ndio msungo.
Vipi? Pole pole.
Mungu, dada amesema ataniwekea sumu kwenye chakula ili nife na mwanangu.
Wewe. Kauli gani unazomwambia mtoto? Kama kweli anachozungumza huyu ni kweli umezungumza hivyo, utakuja kunijua mimi ni nani. Na ole wako baya lolote limkute huyu, utanichukia.
Kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh, ni kweli mimi ndo niliru.
Asi, unajua kilichonileta hapa sio hichi. Mimi nilikuja na jambo langu, lakini kwa sababu umetaka, nimeona tu nikupe. Lakini jambo lenyewe lililoleta hapa, mimi na ujauzito wako.
Mariam.
Huu ujauzito ni wa kwanza. Kwa nini story? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Na mume wangu akijua je kama nina mimba ya mwanaume mwingine na si yeye?
Mariam, hata kama unatamani kuishi duniani na kuomba usitoe ujauzito wangu,
Kivyovyote hii mimba natoa. Nilichokuja kukuambia ni kwamba natoa ujauzito. Na usinisumbue tena.
Basi nakuomba usitoe mimba yangu.
Natoa. Nishakwambia natoa. Na ninavyoondoka hapa, naomba usije ukanitafuta tena, kwa sababu naenda kutoa hii mimba. Umenielewa?
Mariam.
Eh.
Yaani nafikia hatua chakula nikipika mume wangu akila tu, hakuna chumvi nyingi. Mwanaume nafikia hata wiki mbili chumbani kwangu hajalala. Ukimuuliza kitu anakuwa mkali. Yaani mama anakukalikia kama vile hakujui. Mama, hii nyumba naona kama vile inawaka. Yaani inafikia hatua mama, mimi nakata tamaa kabisa na haya maisha. Yaani mwanaume amebadilika sana. Mapenzi ya mwanzo sasa hivi hakuna. Hakuna kabisa. Yaani anaona kama vile shetani ama anamtisha hivi. Ili nataka kunisogelea nisogelee mume wangu. Yaani mama nakaa muda mwingine nafikiria. Inafikia hatua pia nimuulize Mwenyezi Mungu ile talaka. Maana neno talaka Mwenyezi Mungu pia halipendi. Ila sasa mimi nachoka mama.
Sawa mwanangu Asnati. Mimi nakuomba kitu kimoja. Asnati, nimekusikia mwanangu. Ila nakuomba sana.
Usijaribu kuomba talaka hata siku moja, maana utamuudhi Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sawa, ni matatizo mengi unayoyapitia, lakini kudai talaka sio sababu. Hebu vumilia, upige goti, umuombe Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio kila kitu kwetu. Mimi nadhani yote itakwisha. Haya ni mapito madogo. Hivi unavyoniona mimi mama yako, nilikuwa navumilia hivyo hivyo, na ndio maana niko mpaka leo. Usione watu wamejenga majumba wameweka milango na madirisha, yaani vitu vilivyomo ndani ni siri yako wewe mwenyewe, havitakiwi kutoka nje. Na ndio maana wameweka madirisha na milango ili mtu aliyekuwa nje asiwezi kusikia chochote kilichokuwa ndani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, jaribu kuvumilia. Najua unaumia kiasi gani, lakini Mungu atakusaidia tu. Usikate tamaa. Piga goti lako chini, muombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mamangu. Mama, mimi nashukuru. Na pia malezi yako na mafunzo yako najivunia. Ndio maana sasa hivi nipo hapa kwa ajili yako mamangu. Najua umenifundisha mambo mazuri ya kumtii pia mume. Nitavumilia kwa mume wangu mimi nampenda sana.
Hicho ndio nataka kusikia mimi. Vumilia mwanangu, yote itakwisha.
Vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa.